Kwa Sheikh Mahuba kuja kutoa elimu yake hapa. Sasa sijajua anazungumzia hapa hapa. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi ahalla nikah. Sifa zetu njema zinamstahiki Allah ambaye amehalalisha ndoa, wa harrama sifah, na ameharamisha uzinifu. Ziada na rehma na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote waliofuata kwa mwenendo mzuri mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, nina furaha kusimama mbele yenu nikimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nimshukuru kaimu Sheikh wa mkoa, ndugu yetu Sheikh wetu Bwana Hassan Musa Kabeke na timu yake nzima. Allah wajaze kila la kheri kwa kubuni kitu kizuri kama hichi cha kutukusanya hapa kuja kukumbushana yale ambayo Mola wetu anayaridhia na kuyapenda. Mwenyezi Mungu katika Suratu Isra anasema, walaqad karamna bani Adam, tumewatukuza sana wanadamu, wahamalnahu fil barri wal bahr, na tukawapa akili ya kutengeneza vyombo vya kuwabeba nchi kavu na baharini, warazaqnahum min at-tayyibat, na tukawapa riziki katika vitu vizuri, wafadalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila, lakini tukawafanya wanadamu ni bora kuliko viumbe vingi tulivyoviumba. Aya hii Allah anazungumzia habari kuwa mwanadamu amekirimiwa, nikiwa namaanisha kuwa mwanadamu mwanamke na mwanamume. Katika aya nyingine akasema Allah, waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha, na atakayetenda matendo mazuri akiwa ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, na yeye anamwamini Allah mmoja asiyekuwa na mshiriki, faulaika yadkhuluna aljanna, hao ni katika atakayoingia peponi, wala yudhlamuna naqira, hawatadhulumiwa hata kiasi cha punje ya tende. Aya hii vile vile Allah anasema atakayefanya matendo mazuri mwanamke au mwanamume, Allah atamuingiza katika pepo. Watukufu wa Islam, nimetanguliza maneno haya kwa sababu moja kuu. Katika mambo ya kheri tunatakiwa tushindane wanamume kwa wanawake katika mambo ya kheri, na mashindano haya yanakuwa ni mazuri yanapokuwa ndani ya ndoa. Wanandoa wamepewa nafasi ya kushindana kutekeleza yale Allah anayoyataka. Ndoa ni nini? Ndoa ni kuwaunganisha watu wawili wapeane raha. Ad-dammu wal-jam'u. Tunamchukua mwanamume tunampachika kwa mwanamke, alafu tunamchukua mwanamke tunampachika kwa mwanamume, au tunamkusanya mwanamume tunamkusanya kwa mwanamke, au mwanamke tunamkusanya kwa mwanamume. Vitu viwili vikikusanywa kinakuwa ni kitu kimoja. Hiyo ndiyo ndoa, mkusanyo wa kisheria.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani tukufu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Katika dalili zake Allah kuwa yupo ni kukuumbieni wake zenu, litaskunu ilaiha, ili ninyi wote mpate utulivu kwenye hilo umbile. Yaani mwanamume apate utulivu kuwa na mke na mwanamke apate utulivu kuwa na mume. Ndugu zangu, mapenzi ni mengi mno na zipo sababu nyingi zinazofanya watu wapendane, lakini mapenzi ya ndani ya ndoa imuitwa hubbul mustaqilla, mapenzi yanayojitegemea. Hubbul mustaqilla ni mapenzi yanayojitegemea ambayo hayapatikani sehemu yoyote zaidi ya kwenye ndoa. Sio mapenzi kati ya baba na mama unavyowapenda, wala sio mapenzi kaka anavyompenda dada yake au dada anavyompenda kaka. Ni mapenzi ambayo Mungu ameyaweka. Akasema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, Allah amejalia kati ya mke na mume mapenzi na kuhurumiana. Ndugu zangu wanandoa, ndoa ina vitu vingi sana ambavyo vinaifanya idumu, lakini moja katika vitu hivyo ni mapenzi ya dhati kutoka pande zote mbili. Mume anampenda mkewe kwa dhati na mke anampenda mume kwa dhati. Sisi tunafungisha ndoa, lakini dakika zinazotumika kumfungisha mtu ndoa hazizidi 15, wanakuwa akishapata mke. Alafu tunamwambia mwanandoa kuwa unaingia katika ndoa, tumekupa na cheti. Maana ya kumpa mtu cheti dunia nzima, hakuna pahala popote mtu anakopewa cheti kabla hajafanya mtihani isipokuwa ndani ya ndoa. Ni ndani ya ndoa peke yake. Unaingia ndani ya ndoa unapewa na cheti. Hichi cheti maana yake tunakuamini, komaa, usikubali ndoa yako ivunjike. Takbir. Tunakuamini, komaa, usikubali ndoa yako ivunjike. Kwa hiyo Imam Ibn Qayyim al-Jawzi akasema mfano wa ndoa ni mfano wa mtu kupanda mti. Ukiuchukua mti kama ulivyo, ukatoa ganda lile, ukachimba shimo, ukaweka na kufukia, ukaweka maji na mbolea, ukafukia mti umekwisha panda. Ni kazi rahisi sana, lakini wewe uliyepanda mti unatakiwa ujiulize, huu mti nitaulea kiasi gani mpaka utoe matunda watu wavune wale. Hiyo ndio kazi kubwa iliyo kuna kupanda mti, sio kupanda tu. Watu wengi wanapanda miti. Kwa hiyo na ndoa imefananishwa hivyo, kuwa mnapooana lazima muhakikishe mti huu utalindwa mpaka utoe maua, yatoke matunda, watu wengine washangilie, ifike pahala muozeshe binti yenu, kama ni kijana muozeshe aoe. Sasa Allah aliposema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, amejalia kati ya mke na mume mapenzi na kuhurumiana. Hizo ndio lubul hub, ndio zile cream za mapenzi ndani ya ndoa. Unaweza ukamuuliza wakati mwingine mwanandoa, wewe kwa nini unaoa sasa hivi? Ambia shekhe, mimi nimekwishakaa muda mrefu nakula kwa mantilie, nimeamua nioe. Huyu anaoa mpishi, hajui anachokwenda kufanya maskini. Mwenyezi Mungu asijalie kati yetu tukawa na wenye kuoa mpishi. Kuna mwingine unamuuliza, wewe kwa nini unaoa kwa sasa hivi? Anasema ndio shekhe, mimi nimeshafua sana, nimeamua nioe. Anaoa dobi. Na nasema haya kwa sababu moja katika matatizo, hata shekhe wangu nilikuwa namwambia hapa, kaimu shekhe wa mkoa, kuwa mimi nafanya bidii nipate ofisi Ya ushauri wa ndoa. Kabla wanandoa hawajaingia, angalau wapate darasa hata siku 21, wajue wanakwenda kufanya nini. Kutokujua unakwenda kufanya nini ni moja katika sababu ya ndoa kuvunjika. Hujui unakwenda kufanya nini. Ndoa ni ibada. Ndoa ni shirika ambalo watu wawili wanashirikiana walidumisha shirika lao. Hawa wawili wanahitaji kuvumiliana, wanahitaji kusameheana, wanahitaji kila mmoja awe wazi kwa mwenzie. Mtume sallallahu alayhi anasema, ana ihda sharikain man lam yakhun ahaduhuma al-akhar fa in khana ahaduhuma al-akhar fa ana bari ana bari. Mimi ni mmoja katika watu wawili wameamua kushirikiana. Mtume anasema sallam, mimi ni mmoja katika watu wawili wameamua kushirikiana, mke na mume. Watatu wenu wanaisimamia kwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema man lam yakhun ahaduhum al-akhar, maadamu mmoja katika hawa washirika wawili hajamfanyia khiana mwenzie. Sasa leo tanisamehe, tataja kidogo khiana za ndoa. Sameheni sana, sameheni sana. Moja katika khiana za ndoa ni mwanamume kutokujua kuwa yeye hatakiwi kula mpaka mkewe awe amekula. Ni mwanamume kujua kuwa hatakiwi kula mpaka mkewe ale. Sasa wanandoa wengi tuko hivi, anakwenda pahala, anaagiza chipsi yake na soda, anajipiga, kisha anarudi nyumbani. Hii ni khiana katika ndoa. Allahu Akbar. Hivi kuna shida gani ukachomesha chipsi kisha ukafungasha nyingine kumpelekea mkeo? Ningelikuwa na nafasi kubwa, ningeuliza mama zangu, watu wangapi wanafanya hivi? Kuwa amepiga chipsi barabarani, lakini nyumbani kaja na akiba ya chipsi, kisha akifika anaificha huku nyuma, kisha anamuuliza mke wangu, hebu niambie nimekuletea nini? Bahatisha. Anasema umeleta hivi, kisha anatoa chips. Ndugu zangu wanandoa, hawa wenzetu kina mama wanapenda sana hivi vitu ambavyo hawajatengeneza wao, wanapenda sana. Ndiyo maana tunahimiza ni vizuri angalau hata kwa mwezi basi weka mara mbili, siku ambayo mama watoto leo tutoke, ukale 30,000 40,000, tatizo liko wapi? Asipike, ukaagiza tu mkala hapo, kisha mkarudi nyumbani mkalala. Hivi vitu vinaleta mapenzi na vinaondoa khiana. Lakini khiana nyingine mbaya ni vile baadhi ya wanandoa, baadhi ya wanaume wamejipa madaraka ambayo Mungu hakuwapa, na hayo madaraka ni kuwafanyia wanandoa wenzi wao jambo ambalo wao hawakubali kufanyiwa. Ni kuwafanyia wanandoa wenzi wao jambo ambalo wao hawakubali kufanyiwa. Hii ni moja katika tatizo linalosababisha ndoa ziwe na matatizo, na hiyo ni khiana katika ndoa. Mwanadamu anakosea, amefika pahala kutoka nje ya ndoa, ameoa akazaa mtoto, una haki ya kumleta mtoto nyumbani. Mtoto wa zina unaleta nyumbani kwako nini? Na usamini mwanaume, arijalu qawwamuna ala nisa, huyu mtoto atakaa hapa kama hutaki ondoka. Nani kukupa sheria hiyo? Sheria nani? Hakuna sheria hiyo katika dini yetu. Kama uliteleza huko, mtafutie vitu vyake huko huko, mnunulie kiwanja, mjenge soko, mlete nyumbani kwako. Na unamwambia Huyu nimemleta bila kujua dini yako, unasema hii ni damu yangu, damu yako. Hiyo ni moja katika khiana ya ndoa. Lakini khiana nyingine mbaya, acha tuambiane, si ndio usiku wa watu wa ndoa. Acha tuambiane, nasema mke wangu yuko pale. Acha tuambiane. Khiana nyingine, unajua subhanallah, mwanadamu alivyoumbwa kiumbe cha ajabu sana. Nitakuwa ni mfano mdogo kidogo kwenye maudhui kidogo. Unapokuwa kwenye mimbar unahutubu, unaweza kuwa umepata kesi ofisini kwako. Sitapata kesi sana, kwa sababu shekhe anajua. Alafu yule mtu aliyeleta kesi unamwona mbele ya macho yako hapa, alafu na hutuba inamuhusu, unatamani sijui umnyanyue useme mnamuona huyu? Huyu ni miongoni mwa watu ambao ninasema maskini huyu hapa. Sasa kuna wengine wetu yeye anakuwa na kimada na ana ndoa na anachojivunia, ana nyumba nzuri, ana friji kubwa imejaa kuku, samaki, ikifunguliwa store kuna mafuta, viazi, mikaa. Yaani kwa kifupi pale nyumbani hakuna shida ya maisha. Baadhi yetu huzani hilo nalo linatengeneza ndoa. Hilo halitengenezi ndoa. Kwa sababu gani halitengenezi ndoa? Hata kama umejaza store ya chakula, huyu kwao alikuwa anakula, alikuwa hali. Alikuwa anakula. Kwa hiyo huwezi ukawa unarudi nyumbani saa 7 ya usiku, saa 8 ukajivunia tu ya chakula. Kwao alikuwa anakula. Wewe ukakufuata wewe. Wewe sio polisi mpaka saa 7 uko unatembea, rudi nyumbani mapema. Rudi mapema uje kumliwaza huyu ambaye umemtoa kwa ndugu zake. Kwa hiyo mwanamke anatoka nje wakati mwingine anaiona gari ya mume wake imesimama pale, na anajua mtoto wa mzee fulani ndiye hawala mume wangu. Lakini sasa ndoa hii na watoto wanne watano nitawapeleka wapi? Baadhi ya ndoa ziko hivyo, kuwa nakaa kwa sababu na watoto, nafanyaje? Kwani leo watoto wangu. Lakini hili siku ya kiyama litakuwa ni zito sana, litakuwa ni zito sana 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 kwa watu watakaokuwa ni wanandoa wamekufa hawajaacha uzinifu. Ni jambo la hatari sana sana, hawawezi kunusurika, kwa sababu azina min al-kabair, zina ni katika madhambi makubwa. Na wakati mwingine kesi inakuja na baba yake binti anakuja na mwanaume anasema ndio yule ni mtu wangu na tuna mtoto mmoja, yeye kama hataki aende, maisha ni watu. Mkishaoana mkapata watoto, maslahi ya ndoa yenu ni watoto. Wewe unaweza kama jambo jepesi sana kuwa wewe utoa mke mwingine naye ataolewa. Hawa watoto wanafanyaje? Hawa watoto mnawafanyaje? Sasa baba anasemaje? Basi mwanangu, wewe linda ndoa yako, mwache na mambo yake. Na anasema mambo yangu sina nifuata. Wewe una chakula hapa. Shida yako nini? Huna gari na sababu nataka nini? Niache na mambo yako. Sawa, tukuache na mambo yako, lakini ukileta virusi mtagawana 50-50. Ukileta ukimwi unakuja kumuua mwenzako, siku ya kiyama utaenda kusema, utakwenda kumwambia Mungu kwa nini ulimuua binti ya watu, au binti atakwenda kumwambia Mungu kwa nini ulimuua kijana wa watu. Na wanandoa 7% ni ukimwi. Kwenye watu 100, 7% wana ukimwi, wanandoa. Sasa lazima tuheshimu ndoa zetu, lazima uheshimu ndoa yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, au imra'atin adkhalat alwalad fi ghairi nasabiha lam tajid riha aljanna, mwanamke yeyote atakayeingiza mtoto katika nasaba isiyokuwa yake, yani mwanamke akatoka nje ya ndoa akafanya zinaa Akapata mimba akaileta ndani, akamwambia mumewe, hii ni mimba yako, akazaa mtoto. Huyu hatopata harufu ya pepo. Sasa hii ni adhabu kali sana, na hiyo ni Arabii. Mimi nimewahi kushuhudia mtu mmoja tu ndiye alikuja ofisini kwangu, anasema, shekhe, nimemwambia mume wangu aliposafiri nimezini na rafiki yake, kama nataka kuniacha niache, lakini mimi naona tauba yangu nimwambie. Wallahi thumma wallahi, nilimshauri maadamu mna miaka 3 kwenye ndoa na mna mtoto wenu mmoja na amekiri kufanyia kosa, msamehe, Allah atakulipa. Lakini sasa leo tumefika hapo, mkeo anajua kama wewe una hawara na unajiona wewe huwezi kuambiwa kitu. Huo si Uislamu. Hebu hiyo sasa irudishe nyuma kwako wewe. Wewe unajua mkeo ana hawara, atakaliko ndani. Message tu ikipatikana ni kivumbi. Message sio message kama imeingia bahati mbaya au bahati nzuri. Humo ndani mtakuwa mna hamlaliki. Na mtu jicho linamtoka kama nyanya. Wewe utaniambia huyu ni nani? Nampige halaliki leo. Sasa kwa sababu ni usiku wa ndoa, hayo ni magonjwa ya ndoa. Mimi huwa ninasema kwa wenzangu, mwanamke wa Kiislamu akishamaliza kupika anaingia bafuni, anapiga maji yake, pole iko wapi, lipstick iko wapi, wanja uko wapi, alafu vyote hivi vinaliwa na mtu. Wewe uko zako huko unakisa vitatu, hujui kama mwenzio kishajipodoa na kusubiri. Hii ndoa kwa nini isife? Hii ndoa kwa nini isife? Kipi kitaizuia isife? Na wewe ukiingia ni saa 7:30, saa 8, ukifika unajua nilikuwa kwenye kikao, navua na nini, hapa na niache ndani. Haiwezekani. Asante Sheikh wangu. Asante. Ni mlango wa tanazu. Mmoja ananiambia dakika 8, mwingine dakika 5. Labda mimi niseme ndugu zangu tu, la yufraku mu'minun mu'mina in kariha minhu khuluqan radiya minhu akhar. Usimwache mkeo kwa ajili ya tabia moja. Ukichukia tabia hii utapenda tabia hii. Wala tamsau fadla bainakum, msisahau wema mlituniani. Jamani, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah peke yake. Hadithi hii nimesoma sasa hivi ni hadithi ambayo inakwambia unaweza kumuoa mwanamke akawa anajua kupika vizuri, lakini hajui kukaribisha wageni. Aisha sema karibuni, basi anakaa kimya, ndio umbile lake. Mpende kwa ajili ya kupika. Yaani mume hamwachi mke kwa ajili ya tabia fulani, bali katika sunna jambo analolipenda kama mkeo halijui, unatakiwa umfunze, wala sio kulalamika kwenye majobless. Mfunze. Wewe unapenda kula maharage ya mawese, vaa bukta, piga t-shirt, mke wangu njoo hapa fanya hivi. Kwa sababu hatujui sisi tunaoana. Kwanza hujui mwenzio kuja mazingira gani. Mtu alikuta amekuwa mama yake alikuwa anamrejesha katika madeko, hakumkazania kae jikoni, hajui kupika. Mfunze. Mfunze upate thawabu mara mbili. Hata yale mambo ya chumbani kama hajui mfundishe. Si mkeo unamwachia nani sasa? Unamwachia nani? Alafu mwanamke anajua maneno mazuri. Baadhi yetu tuna matatizo makubwa. Akiingia nyumbani anaingia na sura ya limao. Wewe kutwa nzima hujaonana na mkeo, unaingia umekasirika nini? Habari za ofisini ziache ofisini huko bwana. Mimi profession yangu mimi ni mwalimu, niko pale Tanga sekondari. Yakitokea shuleni ya shuleni, nikifika pale getini kabisa namuomba Mungu kabisa aniondolee kila kitu. Yaani nikiingia nipokewe, nifike na cheka, watoto wafurahi, baba amekuja.
Unaingia ndani ukimpisha kwanza mwanamke, wakati mwingine unampigia simu nakuja, anaambia tukasaidie baba yenu anakuja. Anambia watoto baba yenu anakuja. Yaani ni kesho. Naingia una sura ya limao, ukifika hapa yaani kwa kikombe cha. Alafu hii nani sisi sema siku. Alafu kwa nini? Basi ukifika nyumbani mwenzangu, fika unakaa kwenye kiti bwana. Fika unambusu mkeo, mke wangu wallahi nimekumbuka masaa 5 sijakula. Mambo mengine unanyamazia, sabuni nzuri inanukia, ukiosha uso unafumba macho. Sheria haitaki mwanamume wa kuingia ndani kufikia anauliza maswali. Nani kaweka bakuli hapo? Wewe hapa kwenye friji nani kaweka hivi? Nani alisema fanya hivi? Hata hujakaa chini. Kwa hiyo ukiwa ni mwanamume wa hivyo, ikafikia umesafiri, mkeo anaomba ukae huko huko. Usirudi. Kila ukisema hata sijapata mzigo, basi mume wangu Mungu atakusaidia katika. Umeelewana ndugu zangu? Sasa ninawaambia wanandoa wenzangu, nawaambia wanandoa wenzangu, tengeneza mazingira wewe nyumbani kwako, hata ikifika wakati haupo, mkeo hana usingizi. Wallahi ziko nyumba za hivyo. Yaani mkeo anaukumbuka, anatafuta tangu ambaye hakufuia lile jasho lako anakumbatia, maskini mume wangu atarudi lini? Mume wangu atarudi. Hizo ndio ndoa. Hizo ndio ndoa, na hayo ndio malezi Mtume sasa alaihi wale wake zake. Sio kila kitu kufoka bana. Sio kila kitu. Wewe unaingia ndani, watoto walikuwa wanacheza, wanaacha kucheza, kila mmoja chumbani. Sasa wakacheze wapi? Au unaondoka asubuhi umembusu mkeo, ukirudi haumbusu. Kwa nini haumbusu? Busu mke wako, mke anabusu. Hey, ukifika unaanza kucheka. Mwanamke mwingine ukiingia hata kama una kitu, alikuwa anacheka anacheka. Leo leo wala kabisa. Bao mbili siku. Sasa fanya nini? Kwa sababu Uislamu haukuona wepesi wa maisha ndio suluhisho ya ndoa hata siku moja. Mungu amesema yunfiqu dhu sa'ati min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Kila mmoja atoe kadri ya uwezo wake ndani ya ndoa. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa uwezo wake. Maana yake nini? Maisha ya wanandoa, tatizo sio kipato, tatizo ni uhusiano na mapenzi na huruma. Wallahi billahi. Mnaweza mkala mchicha kwa ugali, lakini kama mnapendana mapenzi ya dhati na mnajua ndoa ni kitu gani, wallahi ndoa inadumu. Sio vitu vilivyojaa ndani. Mimi huyu nimekusha pelekwa pahala nikafunguliwa friji, wewe fungua share. Kweli friji imejaa kuku, usato na nini. Kafungua store nikaona mkaa, mafuta, kisha nikauliza unasemaje? Hivi vyote shehe kwa ajili ya mwanamke anataka nini mimi? Ishi. Nikasema wewe una akili sawa, anakutaka nini? Yaani wewe unaona ukimpa makuku mwanamke akala, wewe uko zako mitaani huko ndio unaona ndoa hiyo. Baba yake amekukabidhi. Kuna vitu baba yake hawezi kumpa mkeo, ndiyo maana akakuozesha wewe. Sio mjinga bwana. Huyo anahitaji maneno mazuri, anahitaji wa kumchekesha, anahitaji wa kumdanganya, yaani hata mkizungumza hamkula, mnalala mnacheka. Ndio maana nikasema kuwa ndoa ni kuwaunganisha watu wawili wapeane raha, kila mmoja amsome mwenzie, ajue mwenzangu ana tatizo gani, nimsaidie vipi. Ndio ndoa hiyo. Lakini kama wewe utasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, pale Mungu anakuja wao wao, wa bima anfaqu min amwalihim, na mahali waliotoa. Ndoa haiwezi kwenda, ndoa haiwezi kwenda. Lakini mwanamume, nimalizie ndugu zangu, kapewa nafasi ya kumlea mwanamke. Wewe jua ni mlezi wa ndoa yako, jua wewe ni mwalimu. Mwalimu hashindi na darasa lake. Sisi wakati mwingine darasani kelele zikizidi au pigi, unageuka tu, wanaandika unageuka, unawatazama tu kama dakika moja hivi, basi unarudi hapo, wananyamaza tu wenyewe, wanajua wasema nini. Na mwanamke anataka wakati mwingine msemi, amepitiwa, hakuleta maji ya kunawa, simama kanawe tu. Akiona mtu ile kutenga maji yamekwisha. Lakini ona baadhi ya kesi Sheikh, Kaimu Sheikh, mwanamke analetwa kwenye kesi kisa amekawia kuivisha chakula, kapigwa. Unampiga mwanamke kwa sababu kawia kuivisha chakula? Amekupa ruhusa ya kumpiga, ambaye kwambia yeye mpiga kupikia chakula ni nani? Kupika chakula ni babu ya hisani, katika babu ya mlango wa kusaidiana. Kwa mimi nimetafuta, nimeleta, basi na wewe pika. Lakini natakiwa nimwekee mpishi wa kupika. Yeye kazi yake ni kuzalia watoto tu. Na hii ni kusaidiana, kwa sababu mimi nimeleta, basi na wewe pika. Lakini hana kifungu cha kisheria kimembana, lazima akupikie. Hana kazi, yeye anakuzalia watoto tu. Kwa hiyo ndugu zangu, yako mengi ya kuzungumza. Kwa leo nasema mtu yoyote hana uwezo wa kuzuia hasira zake, hawezi kuishi na mwanamke. Yeyote yule, ndio neno langu la mwisho. Hana uwezo wa kuzuia hasira zake, hawezi kuishi na mwanamke. Na wallahi hakuna kiumbe bora, chepesi na kizuri kama mwanamke. Wallahi mwanamke kupenda, unaweza ukajisikia ukajiona labda ni mjinga, maana kila unachomwambia anafanya. Lakini huyu akikasirika, ndugu zangu, mimi nimehukumu kesi ya mtu anampa mwanamke gari, kuwa hii gari ya kwako na hii nyumba karibu ya Breweries haki yako pia bana. Wewe nenda. Nenda na maisha yako. Ni watu ambao Mungu amekuumbeni vizuri sana, lakini mkikasirika ni watu hatari sana. Sasa sisi Allah ametupa kazi ya kuwabembeleza na kuwaliwaza. Lazima umsome mkeo. Leo mtu kapata simu, kapigiwa simu mama yake anaumwa, kahamanika. Unaingia ndani unamkuta amehamanika kwa ajili ya simu. Unamuuliza kuna nini? Unapigiwa simu, mama anaumwa sana mume wangu. Basi sasa mimi daktari, wewe vipi? Unaambia wewe ni daktari, unamwacha hapo hapo. Kama unakasirika nini? Kwani mimi daktari? Swali wampeleke hospitali. Unamjeruhi. Tengeneza na wewe mazingira ya kuwa umeumia, mama mke wako anaumwa. Na wewe umeumia. Subhanallah. Mama anaumwa, ni pole sana mke wako. Tufanyeje? Hebu sasa nipige simu maskini. Jamani, habari za mama mgonjwa sana. Sasa mke wangu kamuone mama, tufanyeje? Wale maneno unayompa haya ndio ya kwanza ya mti. Au nataka kuondoka kuvaa viatu kwa mume wangu, hata kama unatoka mimi naumwa. Mimi naumwa. Sasa ukwambia unaumwa, anaumwa. Mwanamume mwenye hekima unarudi. Unavua viatu unakaa chini. Na ukikaa chini unamsogeza hapa. Pole mpenzi wangu. Pole jana nilikusikia ulikuwa na joto sana usiku. Pole mke wangu usinione. Inshallah.
Allahumma salli wa sallim.
Ndio mtume wetu alivyokuwa hivyo.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli salam. Huyu mwanamke alikwambia anaumwa, ukishamweka hapo ukamwambia pole mke wangu. Unakwenda nifanyeje mkesi? Niende kazini au tuende hospitali? Hapana mume wangu, nenda tu, mimi nitakwenda kupima pale maabara. Nijue wewe umeshampa dawa kabla ya daktari. Sasa unavaa viatu unaondoka, mke anakuambia mimi naumwa. Anambia wewe hospitali ni kwa juu, wewe unataka viatu kwa mwanzo hospitali sio kwa juu. Unamwambiaje mkeo majibu kama hayo? Na haya majibu ndugu zangu ndio huwa yanakuja kumletea mtu sasa mawazo. Kwa majibu haya huyu mwanaume amenichoka. Naona amenichoka. Na leo nilikuwa namwambia shehe wangu, kaka yangu, mkuu wangu Sheikh Hassan Kabeke. Namwambia kikao cha leo tuambie wenye ndoa wafunguke. Katika masala ya ndoa lazima ufunguke. Ufunguke kwa nini? Usiwe na jambo linakukera kisha usiseme, utaumia. Kwa mfano unawaza mwanamume huyu hanitaki tena. Unatakiwa kujiuliza, aliyesema hutaki tena ni nani? Amenichoka, aliyesema amekuchoka ni nani? Wanandoa, ukishaanza kujiuliza maswali ya kuwa mwenzio amekuchoka, hakufai tena, shetani anakupa majibu. Anasema kweli amekuchoka. Zamani alikuwa kila analeta nyama, siku hizi analeta, amechoka, amekuchoka. Unachukua maamuzi. Mwanandoa funguka. Wallahi funguka, mume wangu samahani, hebu njoo. Kwa kweli hapa ndani kuna jambo limezuka msipendi. Kwa kila siku unaingia saa 6, saa 7, unakuwa uko wapi? Mume wangu saa 7 ya usiku. Mpaka unanitia wasiwasi, sijui umelala wapi jamani. Hebu niambie mume wangu kuna nini? Funguka. Funguka. Mara mbili mara tatu ukimuuliza mwanamume atasema. Ndio sisi tulivyo sisi. Atasema tu.
Anasema tu, au unajua mke wangu nasikia basi nakuomba mume wangu, nakuomba. Kama utachelewa nipigie simu. Nipigie simu tu. Mke wangu nitachelewa, niko na kaimu sheikh wa mkoa tuna mazungumzo, nitachelewa kurudi. Ndoa zitadumu. Lakini masala ya kuwa wewe ndiye mwanamume, unaamua tu wewe na huyu mwanamke hana maamuzi yoyote katika ndoa yenu. Hili sio jiwe bwana. Hili sio jiwe. Sasa wanawake wengine Allah huwa anawapa mtihani kwa kukosa hekima, anasema maadamu wewe unafanya hivi na mimi nafanya hivi. Basi na ndoa hapo inakuwa inafika mwisho. Hayo ndugu zangu, nimalizie haya. Jambo lingine nitaka kuligusa, kisha nikamwomba msamehe. Allah anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkahisi kuna ugomvi unataka kutokea kati ya mke na mume, fab'athu hakama min ahlihi, apatikane hakimu upande wa mwanamume, wa hakama min ahlihi, na hakimu upande wa mwanamke. In yurida islahi yuwaffiq Allah bainahum, wakitaka kusuluhisha Allah atawapatanisha. Hii ni steji ya tatu. Steji ya kwanza ni ya kwako wewe mwenyewe. Fa inatau nushuzahunna, wakileta makosa katika majumba yenu wanawake, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Mtu mmoja tulikwenda kwake, anaambia shekhe, mwanamke mjinga sana. Unaona glasi alizoleta hizi. Yeye akadhani mimi nitamchekea, mimi simcheka. Kama usiletee upumbavu hapa wewe, mjinga nini? Wewe unaniambia mbele ya macho yangu hapo mimi shekhe mzima ananiambia mke wako mjinga. Yaani wewe unapeleka posa unamfuata mjinga. Unawatuma watu wapeleke mahali unamtafuta mjinga. Mpaka unaoa unamtafuta mjinga. Wewe nini bwana? Hizo ni baadhi ya tabia za wanaume. Eti ni mjinga, ujinga uko wapi? Wewe huwezi kuwa mjinga bwana. Haya anasema fa'idhuhunna, mawaidha mwanamke hapewi mbele za watu. Subirini watu waondoke, mtu chumbani mke wako. Mke wangu hili umenikwaza kwa kweli, wewe sikufurahi. Nakuomba mke wangu usirudi kipenzi changu. Nakupenda sana mke wangu. Unajua mimi nimekuoa najua una akili sana. Nakuomba usirudi mke wangu. Wallahi mwanamke anaweza akashuka akapiga magoti, mume wangu nimesikia kidogo. Sio mbele za watu. Unachukua glasi ya maji, kinga wewe kwenda na maji yako, glasi ni chafu. Kumbe mtoto aligusa glasi, yeye hana habari. Kaleta glasi mbovu. Je, na hili ni jambo linahitaji watu waje wasuluhishe kweli? Haiwezekani. Wanandoa lazima wawe na subira. Wapeni mawaidha, wahameni katika malazi. Mke ambaye anamcha Mungu akihama kwenye malazi hawezi kulala kukacha, atakubembeleza basi mume wangu, yamekwisha. Shetani apite tu ndani, mume wangu, tuendelee. Na wewe mwanamume unaweza ukakosea, omba msamaha kwa mkeo. Sasa mwambie mwanamume mwingine asiyejua Uislamu amwombe msamaha mkeo. Sheikh, mimi nalipa maji, nalipa umeme, nalipia nyumba, nimwombe msamaha Mungu? Ah, wewe kama uko unalipa maji na wewe usingekaa peke yako usioge. Kwa nini umemoa? Weka peke yako, wewe si bingwa, kaa peke yako. Na unakosea bwana. Mke wangu kweli nimekosea, naomba nisamehe kipenzi changu. Nimepitia wallahi kama mwanadamu. Yamekwisha. Wanandoa tujifunze kuomba msamaha. Tusijioni sisi ndiye mabingwa, tujifunze kuomba msamaha kwa sababu ndoa ili idumu inahitaji vitu hivyo. Lazima uombe msamaha unapokosea, na sehemu yoyote mtu akiomba msamaha hasira wazinakwisha. Hasira wazinakwisha. Wallahi billahi. Kweli mume wangu hili limetokea, lakini kusudia na sikujua kama utakasirika, naomba nisamehe yamekwisha. Na hivyo ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na wake zake. Kwa haya machache ndugu zangu, ni mengi ya kuzungumza, lakini niwaambie tu wanamume la mwisho, innal mu'min la yujar hatta ma yaj'al fi fihi imra'atuhu, mwanamume anapewa thawabu na Mwenyezi Mungu mpaka lile tonge la mwisho, tonge mwanamume na mwanamke analokata kuweka kinywani, unahesabiwa umepata thawabu wewe. Na Mtume anasema ni nani aliye na ujira kuliko yule anahangaika, jasho zinamtoka ili watoto wake wasisimame kwenye milango ya watu wanaochungulia watu wanakula kwenye majumba ya watu. Hey, watoto wako, mtoto ni mtoto tu, anatoka na kwenda kuchungulia watu wanakula. Wewe baba unashindwa kutekeleza wajibu wako. Mwanamke amekuudhi, unasema nataka nimpe adhabu, unaondoka na hela zako. Laana Allahu man manaa ahlihi quta, Mungu amemlani mwanamume anayesikia watu wake chakula. Yaani fahari ya mwanamume ni kuwalisha watu wake. Fahari ya mwanamume ni kuwavisha watu wake. Fahari ya mwanamume ni kuwatibu watu wake. Ndio fahari yako kwa Mungu. Kwa huyu nimemchukua ni dhima mbele ya Allah, lazima nisimamie nafasi yake. Ni dhima, na thawabu unazozipata hazina mfano. Tumesema pesa unayotoa kujenga misikiti, pesa unayotoa kuchimba visima, pesa unayotoa kuwasaidia wajane, pesa unayotoa kuwapa mayatima, pesa unayotoa kuwakomboa watumwa, pesa unayotoa kuwapa watu wako, iliyo na ujira mkubwa ni pesa unayowapa watu wako. Yaani kile chakula mwanamume anaemea nyumbani kwako kina thawabu kuliko kujenga msikiti. Kwa nini? Haukwambiwa ujenge msikiti peke yako. Kama ni mjane haukwambia wewe tu msaidie, watu wote watakiwa wasaidie wajane. Kama ni mayatima Waislamu wote wasaidie, lakini ni responsibility kwa mkeo na watoto. Wewe unahusika kwa mke wako na watoto, lazima uwalishe, na hakuna adhabu ya kumshibisha mtu na njaa. Kwa leo umeniudhi, naondoka na hela zangu. Sasa mwanamke mwingine ananyata usiku, anakwenda kwenye suruali amenyata, anatazama kwenye wallet mna shilingi ngapi, anazihesabu, anarudisha, alafu anakutegeshea. Kiamka asubuhi umeshakaa, kwa mimi ndio natoka. Hela ya kula, haya leo sina kitu. Haya mume wangu nini? Kabisa kitu chochote. Mume wangu kwenye suruali yako umeona kuna shilingi 70,000, uondoke bila kutuachia kitu, Mungu anakuona. Ah, unanisearch siku hizi. Ah. Unanisearch sawa. Hiyo kesi imeshakuja ofisini kwangu. Nimemsearch kwa sababu nimetaka kujua mume wangu ana pesa au hana. Nimeona simo, ameondoka bila kuniachia. Ah, unamfunza mkeo wizi kwa nini? Ndugu zangu, tusibembelezwe kutekeleza majukumu ya majumbani kwetu. Mimi huwa nasema kila siku, umeme umekwisha, sema naleta. Baba fulani natoka mkaa umekwisha, nitaleta mkaa. Baba fulani natoka friji hii hamna chochote, nitaleta matunda, nitaleta nyama. Hauna nafasi ya kusema mimi sina, nitapata wapi? Unasemaje? Sina, nitapata wapi? Wewe mwanaume unasema utapata wapi? Mwanamke anakuza, kwa hiyo mimi nioge nikalete mkaa. Nioge nijipodoe nikatafute mkaa. Si matusi haya? Haya ni matusi, sio matusi. Wewe umesema huwezi kuleta. Sasa mwanamke anasema mimi nakuomba kesho mimi nioge nijipodoe nikuletee mkaa mume wangu, kaa usitoke. Nikalete nyama, kaa usitoke, nienda kuleta nyama kesho. Naoga na jipodoa naendea nyama. Utakubali? Utasema kutukana. Maana ni jumla unaiona ilivyokaa. Kuwa wewe unataka yeye aemee. Basi ngoja avae ajipodoe. Tusifike huko wanandoa. Kwa hiyo machache nisameheni. Nipitisha muda mrefu. Kaibu Sheikh wa ukoo nisamehe, Sheikh wangu, mkoa wangu na MC nisameheni sana. Mimi nasema vitu kama hivi tunaanza saa 12. 12 mpaka saa 4, saa 5, kwa sababu kuna wanaume wengine hatujui kama tunapata thawabu kwa kuemea majumbani. Hatujui kama tunapata thawabu kwa kuwanunulia watoto nguo. Wallahi Mungu anatupenda sana kuwalisha watu wetu. Hebu jihurumie wewe baba amekabidhi binti yake, anajua binti yuko salama, kumbe wewe unamuona hafai, ni kama jadi msichana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan. Nikuombeni ruhusa ndugu zangu, nisamehe sana.
Asalamu.